Nilikuwa upinzani. Ninachokizungumza nataka niwaambie madhara ya kuchagua upinzani, madhara ya kuhemka. CCM oye! Kilichonileta wana Ubaruku, ndugu zangu, niwaambie madhara ya siasa au uchaguzi wa fashion, wa mihemko, wa kupenda upinzani. Tumekaa miaka 15 Mbeya hata barabara ikujengwa. Kwenye kata yangu hata darasa moja, chumba kimoja hakikujengwa, ila niliwachosha wananchi kwa michango. Ndugu zangu, kuwa upinzani kuna sifa mbili tu. Ukiwa upinzani, na mimi ndio nilikuwa kiongozi, dhambi zingine nimetubu na masehemu nyingine nimetubu, viongozi wangu nimetubu, tulitenda vitu vibaya. Upinzani lazima uwe mwongo ili ukubalike kwa wananchi. Upinzani lazima uanzishe vurugu, lazima uanzishe vurugu. Mimi ndio nilikuwa mwalimu wao wote hawa mnaona walikuwa wanafanya vurugu, mwalimu wao ni mimi, wakatae. Bahati mbaya sikuwahi kukamatwa. Walikamatwa watoto wengine, walifungwa wengine, walipoteza mali nyingi. Ndio kazi ya upinzani. Kwa hapa ndugu zangu wana Ubaruku, acheni siasa za mihemko, acheni siasa za ufashion, acheni siasa za mikumbo, acheni siasa za upinzani. Baada ya kuona Mungu ametuonyesha maono kwamba tunawadanganya wana Mbeya, tunawapotezea mpaka vizazi vyao watoto malaika, kuwakosesha maendeleo. Pale Mbeya mjini tuliondoka kwa siku moja madiwani 20 wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa halmashauri. Tukaondoka. Unajua tumekuwa watu wazima, dhambi zingine za kuzikuepa jamani. Tulidanganya, tulichoka. Sasa nyinyi watu wa Mbarali, watu wa Ubaruku, nimesema Ubaruku ni sawa sawa na Mwanjelwa. Kirufi asiwafanye mafara. Asiwafanye mafara. Nyinyi ni wajanja, ni wa tauni. Kuna gari zinatoka Mbeya hapa Ubaruku zinafika Mwanjelwa. Nyinyi ni wajanja, ni watu wa town. Hata sura zenu, hata maisha yenu, hata mnavyoishi. Aje Kirufi kwani kutoka Mawindi hawachanganyi? Inawezekana kweli? Watoto wa town mwingizwe chaka. Watoto wa town mnasomeshwa na Kirufi. CCM oye! CCM oye! Mimi Kirufi namfahamu vizuri. Na kina nani huyu diwani wenu? Kiswaga anajua kwamba namfahamu Kirufi. Kinani kina Kirufi? Kirufi. CCM oye! Kirufi 2015 aliposhindwa kura za maoni, aya akataka kutaka ubunge, akaenda kwanza CUF. Alipotoka CUF akaona CUF kama imwelekei, akaja Chadema. Aliletwa na mwenyekiti wa mkoa anaitwa China. Na Kirufi aliacha mgogoro mkubwa sana kati ya China na Mwashiti, mwenyekiti wa Chadema hapa. Wabishe kama wapo. Kwenye kura za maoni Kirufi alipigwa na Liberat Mwang'ombe ambaye anaishi Marekani. Wabishe Chadema. Alivyokata, alivyokosa nafasi ile, kwa sababu yeye sio mwakilishi wa watu, atafuti cheo kuwasaidia wanambarali, anatafuta cheo kwa kusaka tonge, akahamia ACT. Akahamia ACT. Mubishe Chadema kama mpo na wapinzani mwepo. Leo mnadanganya, mnadanganya. Na Kirufi mnaingizwa chaka. Tena majanki mko vizuri. Kina baba wa Baruku mko sawa. Watoto wa town nyie, kila kitu mnakiona, mnalami.
Msimkufuru Mungu watu wa Ubaruku. Kuwaweka Mungu Ubaruku town ana makusudi yake, yani muelewe zaidi. CCM oye! Kirufi ni msakatonge, sio mwakilishi wa watu. Ni msakatonge. Alafu nimwambie kaka yangu Kirufi, ubunge sio uongozi wa familia kwamba wewe ni mkubwa. Wako walioanzia ubunge hapa, walikuwepo kina Mjengwa, kina Esteria Kirasi, kina wengine wote. Walipostaafu ubunge walikabidhi, hawajarudi tena. Wewe umeacha nini? Kirufi umeacha nini? Acha hayo mambo bwana, acha kuwasomesha watoto wa town hapa Ubaruku bwana. Ah, ni wajanja. Acha. CCM oye! Nimesema mwanzoni, CCM oye! Jamani, tunaomba utulivu. Mboga ni kidogo, ugali ni mwingi leo. CCM oye! Nimesema ukiwa upinzani ili uaminike na ukubalike lazima uwe mwongo, na sisi tulitenda hayo mambo, tumemwomba Mungu. Kirufi anasema Bahati Ndingo huyu alikuwa ana ubunge, atakuwa na vyeo viwili vya ubunge. Ndio maana nimesema watoto wa Ubaruku, watu wa Ubaruku, nyie kweli ni yani anaingiza chaka huyu. Dunia yoyote hakuna mbunge anayewakilisha nafasi mbili dunia yoyote. Bahati alikuwa mbunge, nielewe vizuri. Bahati alikuwa mbunge, ina maana sasa sio mbunge. Alikuwa mbunge wa viti maalum kupitia jumuiya ya wazazi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Bahati kwa sababu alikuwa ni mbunge wa mikoa 32, mikoa 6 ya Zanzibar na mikoa 26 ya Tanzania bara. Sasa Bahati pamoja na hayo, sasa niwaambie hasa nyie watu wa Ubaruku, naongea Kiswahili kile cha Mwanjeru. Binti ni mrembo, bado mdogo, angeweza kubaki na ubunge usiokuwa na shughuli, usiokuwa mgumu. Angebaki ana saizi, angekuwa yuko Mwanza anakula bata, yuko Pemba anakula samaki kule, yuko Mtwara anakula korosho, au yuko Kigoma anakula migebuka. Lakini akaona hawezi kwa moyo alionao. Na ninakushangaa sana Bahati, unaacha geshangingi, unaacha mshahara wote usiokuwa na kazi ngumu, unakuja kuomba kura kwa ndugu zako Ubaruku. Hakika Mwenyezi Mungu ulipotoa atakuongezea na hekima aliyokupa atakuzidishia. Maana yeye alikuwa mbunge. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu ubunge ukishachaguliwa mna sifa sawa, mna mishahara sawa, mna maisha sawa. Lakini Bahati kwa uchungu na upendo wa wanambarali, wa wanaubaruku, ameachana na hilo. Akaona aje aliye misiba na nyinyi, apambane na jie ni karibu, ahangaike na malisho na majosho karibu, ashiriki kwenye furaha na shida zetu.